Mtazamaji, tafakari haya. Umesafiri hadi kwenye nchi usiyoijua huku ukiwa umetia saini kwenye mkataba ambao mbali na kuwa kipande cha karatasi ni maandishi yaliyobuniwa na wakala yakiwa yanaegemea upande wake. Na endapo tatizo lolote kuzuka baina ya mwajiriwa wako na wewe, ushuhuda unaotokana na kipande kile cha karatasi hakiwezi kutumiwa kumshtaki wakala kutokana na kubadilika kwa vipengee vya mkataba huo ili kumfaa wakala huyo.
Salamu alaikum. Habari zenu kwa wale wa Kristo, Bwana sifiwe.
Na ndiyo nia na madhumuni ya hafla hii iliyoandaliwa na kundi la Muhuri huko Kwale, ambao ni muungano wa kutetea haki za kibinadamu. Hafla hii ambayo mbali na kuwa hamasisho kwa wale wanaonuia kwenda kuchuma huko Saudi Arabia, imewapa nafasi baadhi ya wasichana walioteseka huko Saudi Arabia chini ya mamlaka ya ubepari wa waajiriwa wao.
Afadhali niteseke kwetu hata kulima tupate kile chakula ambacho tungitolea jasho kuliko niteseke kwa mwingine na sifaidiki na chochote kutoka kwake.
Wengi wakiwa wameinyoshea serikali kidole kwa kuwasahau pale wanapopata shida.
Unaona hakuna wakati wa kulala. Alafu anakuambia, ukimwambia nimechoka nataka kulala kupata usingizi, anakuambia umetoka kwenu, umeacha watu wako, umekuja kufanya kazi, wewe ni maskini na Kenya ni maskini.
Kila mmoja akiwa analia ngoe kuhusu jinsi mawakala wamewatapeli na kutowashughulikia pale wanapopata shida. Wengi wakiwa wametafutwa kwa hima na mawakala hao huku wakitozwa pesa chungu nzima ili kugharimia safari hiyo. Wasichana hao pengine wakiwa hawaelewi baadhi ya masuala ya kuwauliza mawakala hao au jinsi ya kutambua kama wakala anayejisajili naye ana stakabadhi mwafaka zinazowahakikishia usalama wao. Farjala Ahmed ambaye ni mmiliki wa kitengo hiki kinachopeleka wafanyikazi wa kiume pekee kufanya kazi za upishi na nyinginezo katika mataifa kama Kuwait, Qatar, Bahrain na hata Saudi Arabia, anatuonyesha baadhi ya stakabadhi zinazohitajika kwa kila wakala,
If you take mimi nikipeleka 385 people, I'll have to pay 385,000 kwa hii Arab Chambers, lakini hawafanyi kazi yao kabisa.
zikiwemo leseni kutoka kwa Wizara ya Leba, leseni kutoka kwa Joint Arab Chamber of Commerce, nyingine ya Kenya National Chamber of Commerce na ile ya Kapea. Kutokana na Wizara ya Leba, inadhihirika kuwa kuna mawakala 19 pekee waliojisajili visahihi na wana vibali vya kupeleka wasichana kihalali Saudi Arabia. Ila juhudi za kuwasiliana na Wizara ya Leba hazikufua dafu. Hata hivyo, pale mhitaji anaposafiri kuelekea Saudi Arabia na kugongewa muhuri wa kuingia nchi hiyo, ubalozi wa Kenya huko Saudi Arabia unajua kuwa endapo patatokea mushkil ukiwa chini ya mikono ya mwajiriwa huko Saudi Arabia, ule ubalozi unafaa kuwa ngao yako ya kutatua hitilafu yoyote. Lakini kama anavyotuelezea Grace Kaleche, ambaye baada ya kutoroka alikimbilia utetezi wa ubalozi huo, haya ndiyo alikutana nayo.
Ambassador wa Kenya ambaye ni Msomali akaa anasema yeye hataki watu wakae hapa, hakuna nyumba. Serikali ya Kenya haijaweka bajeti ya nyumba na chakula katika embassy. Sasa hiyo tunafaa tujue hivyo.
Kulingana na baadhi ya malalamishi yaliyoandikishwa na muungano wa Muhuri, inadaiwa kuwa sio Grace tu aliye na malalamishi kuhusu ubalozi wa Kenya huko Saudi Arabia.
Ule ubalozi uko pale ili kuonesha tu sura ya Kenya iko, lakini kuna watu wengi wamelalamika, wakienda pale wanatukana, na wengine mpaka wanasema yule balozi ndiye husika kwa kumuuza yeye mahali kwengine.
Huku balozi huyo Mahmoud Swaleh akikiri kuwa pale alipokutana na baadhi ya wahusika kutoka serikalini na wengine kutoka ubalozi wa Saudi Arabia hapo mwezi jana, wanapokea zaidi ya visa 400 kutoka kwa wasichana ambao wananajisiwa na waajiriwa wao na kupewa mateso yasiyo ya kifani.
So once they come there, after staying for 1 month or 2 months or 2 weeks, they want to go away. They want to go away. But you have just arrived now from Kenya looking for a job. You have been here only for one month. Why do you want to go away?
Kama kuna watu fulani wamelalia kazi, ni wajibu wetu tueleze Wakenya.
Ni malalamishi haya yaliyotumiwa kubuniwa kwa kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya kigeni, huku waziri wa uhamiaji akiwekwa usukani ili aeleze huendaje kuwa pale wale wanaosafiri kwenda huko Saudi Arabia hupokonywa stakabadhi zao na kuwafanya wengine warejee nyumbani na hati za usafiri za ghafla.
If a Kenyan wants to go to Saudi Arabia, even through the same employment agent who has cheated somebody else, there's very little we can do about it. It is the nature of the kind of jobs they are looking for. When you go in there like a maid who comes to your house and you say you have to deposit your ID here, you may run away anytime with my things, so put your ID here. It is something which has no basis in law, but somehow it ties that person you have taken their papers to your homestead. It's like slavery, really, like prison.
Ikizidi, serikali ya Saudi Arabia inaonekana kuelewa undani wa utapeli unaotokana na kutojua idadi haswa ya mawakala wanaofanya biashara ya kupeleka wasichana katika kazi za utumwa, kwa kuanzisha mfumo wa kuwepo kwa mawakala watano tu watakaoshughulikia usafiri wa waajiriwa hao.
Wengine hupewa contract ambazo ziko katika lugha ya Kiarabu, hawaelewi lolote. Wao wana sign tu, waambiwa hii yasema hivi na hivi. So jambo la kwanza tuambia, hakikisha uko na maelewano baina yako na wale wakubwa.
Kama Muri imejua na sio shirika ya kiserikali, inawezaje serikali yetu, hasa wale wanahusika, mpaka kwa wakati huu hawajapata fursa ya kueleza Wakenya ni sheria gani na kipi?
Huku kila mmoja akimbwagia mwenziwe lawama kuhusu jinsi Wakenya wanateswa huko Saudi Arabia. Wengi wataendelea kuteswa, kunajisiwa na kuchuma kibepari. Saida Swaleh katika makala ya Mchumo wa Kibepari.